Mimi kwa majina ninaitwa Alphonse Patrick Mwinga, huko mitandaoni unapenda kuniita Alfanga Black. Leo tumekutana tena hapa ndugu waandishi wa habari. Ninadhani sisi kama vijana, na sisi bahati nzuri wote ni vijana, sisi ni vijana, nyinyi ni vijana, wote tunashinda kwenye mitandao ya kijamii, tunashinda vijiweni, tunashinda kila kona ya nchi hii katika utafutaji wa riziki na namna nyinginezo. Mimi kama kijana ambaye nimeguswa na hili jambo, nikasema ni lazima leo na mimi nitumie uhuru wangu wa mawazo kuweza kuwaamsha vijana wengine na kuwaeleza ukweli wa Tanzania. Ndugu wa Tanzania, mmomonyoko wa maadili katika taifa letu sasa, hususan katika vijana na kuwanusuru watoto wadogo, ni lazima tupaze sauti zetu. Kila mtu ana uhuru wa kutumia uhuru wake katika kuongea, lakini unautumia uhuru katika kusema nini? Mimi leo yanipasa kusema, mitandaoni kumekuwa kuna mambo mengi sana. Mitandao ya aina mbalimbali, tunaona magrupu ya WhatsApp, tunashukuru serikali imeweza kudhibiti na baadhi ya mitandao. Lakini tunakuelekea sasa, tukifumbia macho baadhi ya mitandao, itakuwa ni hatari kwa taifa na vizazi vyetu, hususan kwenye hili janga zito la ushoga, usagaji na ulawiti kwa watoto wadogo. Kuna mtandao umebadilishwa jina, sasa unaitwa mtandao X. Zamani ulikuwa ukiitwa Twitter. Mimi mpaka napata wasiwasi, kuna muda najiuliza, hivi hawa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wanayaona haya? Wanaguswa kweli na haya? Mbona hawayatafsiri kwa vitendo maono ya Mheshimiwa Rais? Huu mtandao X sasa ndio imekuwa kijiwe nongwa cha wasagaji, cha mashoga na watu wanaolawiti watoto wetu. Mimi sio mtaalamu wa dini, lakini vitabu vya dini vinasema tuje kuijaza dunia. Tunaijazaje dunia wakati watu wote wanakwenda kwa mashoga? Hili sio jambo la kufumbia macho. Tunapenda kusema Mheshimiwa Rais kila kukicha amekuwa akisema kwamba ushoga katika nchi yetu hautakiwi na usagaji haufai. Amehubiri haya maneno kwenye majukwaa tofauti. Na sasa tunawakumbusha wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wakayatafsiri kwa vitendo. Kwa vitendo mambo haya, kwa sababu watoto wetu wanakwenda kuangamia. Huu mtandao wa Twitter ambao sasa unaitwa X unatumiwa na watu 700,000 tu Tanzania. Tanzania tuna watu milioni zaidi ya 60. Hivi kweli tukapoteze watu milioni 60 kwa sababu ya watu 700,000? Hata wewe unajiuliza kichwani mwako, huu mtandao haufai.
Naitwa Munira Yusuf Njau. Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi hapa hapa Dar es Salaam, wilaya Ilala, Gongo la Mboto. Kulingana na kadhia hii ambayo tumetoka kuzungumza ama kusikia kuhusiana na swala la ushoga au lawiti na mapenzi ya jinsia moja, kama ambavyo viongozi wa dini wametangulia kusema, hii ni kadhia kubwa sana na ambayo imekuwa kero sana kwa walimu na haswa katika mazingira ya kazi. Tukihusianisha mazingira ya familia wanakotoka watoto ambao kimsingi sisi ndo walezi wao, naweza kusema namba moja, kwa sababu mtoto anatoka nyumbani saa 1 ama saa 12, lakini mwalimu tunashinda naye kutwa nzima, anarudi nyumbani saa 9. Kwa ufupi tu, mitandao ya kijamii na haswa yenye maudhui hizi ambazo zimezungumzwa, yenye upenyo wa kuwaonesha watoto ama wanafunzi kuhusiana na masuala ya ushoga ama mapenzi ya jinsia moja, ikiwemo mtandao wa Twitter maarufu kama X. Watoto wanapata access wanapokuwa majumbani kutoka kwa wazazi, kutoka kwa uncle, dada. Wanapata access ya kuangalia simu za wazazi wao. Watoto wa sasa hivi tunasema watoto wa kidigitali, watoto wanazijua password. Mtoto anaondoa password kwenye simu ya mzazi, ana uwezo wa kuingia Twitter na kuangalia. Na wengine wameharibiwa na watu tunaoishi nao nyumbani, wanatoka na yale mawazo na kuja nayo mashuleni, ambako pia wanaambukiza kwa watoto wengine. Walimu tunapitia wakati mgumu, na walimu naweza kusema tuko field, tunaona vitendo vingi vingi mno ambavyo kwa hali ya kawaida huwezi kustahimili. Mtoto ni mdogo darasa la kwanza, mtoto ni mdogo darasa la pili, la tatu, Lakini ana uwezo wa kukwambia kwamba ameshafanya hivi vitendo na amefikia hatua ambayo ni ngumu sana kuweza kuzungumzia. Kwa hivyo sisi kama walimu, ushauri wetu tunaomba uanze ngazi ya chini kabisa, tuanze na wazazi. Tunapenda kuwasihi wazazi ambao kimsingi wao ndo wazazi wa wale watoto, wawalinde watoto wasiweze kupata upenyo wa kupita kwenye hiyo mitandao ama kuwa na simu, tablets au kompyuta. Lakini pia wawalinde watoto wao na ndugu na marafiki wanaotutembelea majumbani, TV ambazo tunaangalia, angalau kuwaepusha kidogo wale watoto wanapofika shule basi wasiwe na maadili kama hayo ambayo kwa yanaleta mtafaruku mkubwa sana. Lakini pia viongozi wa dini kama ambavyo wametangulia kusema, wawe ni chachu tunapokuwa misikitini na makanisani, basi viongozi wa dini waweze kuzungumza na waumini, kimsingi ndio wazazi wa watoto, wakirudi watapeleka elimu kwa watoto ili walimu angalau tuweze kupunguza mzigo tunaoubeba kwa watoto wetu hawa na hayo ambayo wanakuwa wameyatoa majumbani.